Vipi?
Sijambo, lakini nasalimia. Sivyo ulivyo.
Mimi naona mambo mengi sana mzee wangu.
Hivi unajua hapa nyumbani kwangu kuna kitu kimepotea. Kuna fedha milioni 1 haipo kwenye drawer. Hiyo unalifahamu, lakini tuko mimi na wewe. Kama umechukua naomba urudishe.
Ndio mzee, mzee meusho sana. Wewe mzee ni yani wewe mzee, yani wewe sikuelewi. Nimekuja hapa unanipa taarifa. Hapo unakuja unaniuliza. Hapo hapo unakuja unanihukumu. Yaani hivi kwa nini? Shida nini? Joe ni mzee wangu. Ushaelewa? Nakukubali na kuelewa hata kama wewe sometimes unanikataa. Na ndio maana nataka visa vitu kama hivi. Mimi na wewe tunaishi wawili ni kweli. Ni kweli tunaishi wawili mimi na wewe. Lakini yule msistena anakujaga muda wote na saka. Yaani muda wote akijisikia yeye anakuja hapa. Umeelewa? Kwa habari za kuwa na yaani ukitokea kitu unakuja unalalamikia mimi sipendi.
Hela nimeweka tangu juzi. Iweje leo siona na ina shida nayo leo mimi.
Hivi mzee, kwani shida ni nini? Na ndio maana muda wote nikikwambia mzee, nifanyie mazingira na mimi nihame niwe na kwangu basi. Unaleta miausho mingi kwa sababu ili tu wewe unakuja unaninyanyasa.
Wewe sikia, sister ni mwaminifu kuliko wewe.
Ah. Kwa msisteni mwaminifu kuliko mimi.
Au sina kujua bila ya kurejesha hiyo pesa. Off you.
Au sio?
Serious.
Ah, poa, poa. Yaani wewe mimi najua kwa nataka sababu tu ya kunisema vibaya, yaani kunitukana tukana na nini.
Off you go.
Yaani unanitoaga kwenye mudi zangu.
I tell you, off you go.
Fresh basi poa.
Yeah.
Haina no.
Mjomba,
Na
kwa neema za Mungu kila kitu kimeshakamilika sasa, na inabidi hata kesho tu niondoke kuelekea kwenye masomo.
ndio. Sawa.
Kwa hiyo nimekuja nikuage pia, unipatie na baraka zako. Unajua umenipambania kipindi kirefu sana.
Na mimi nakutakia kila la heri, uende salama, ukapambane. Sawa? Sio unakwenda kule unakwenda kuvamia vamia sijui chips mayai, chips kuku, haya yakusaidie kitu. Alafu unarudi wewe hapa. Unajua na maana gani?
Nakuelewa mjomba, nakuelewa.
Eh? Kwa hiyo mimi nakutakia safari njema, kasome kadri ulini uwezo wako. Sawa?
Sawa
Kwa hiyo nakutakia baraka njema, walingonu, washimweni, wakongua, wagani, wakulkele. Sawa? Nenda salama.
sawa, asante mjomba.
Haya.
Yes, baby. Uko poa?
Ndio.
Poa poa kweli au unanitania?
Kwani naonekanaje?
Unaonekana kama una huzuni sana. Kuna kitu kinakusumbua.
Hamna.
Hamna kweli? Usinifiche please, niambie.
Wewe siku hizi unipendi.
Unasema?
Ndio, unipendi.
Bwana unakosea, unakosea sana kwa sababu mimi napambana kufanya kila kitu kwa sababu yako. Ukisema sikupendi unakuwa unanikosea. Mimi nakupenda sana na unajua nakupenda.
Kwani jana nilikuomba nini?
Iko tu
Ndio.
bwana, hapana, yaani usiwe na unyonge kwa sababu ya kitu hiko. Kwa sababu napambana kwa sababu yako, unajua. Nikwambie kitu.
Niambie.
Sidhani hata kama wiki moja itapita. Nahangaika na nishaweka kila kitu ipo sawa. Ondoa shaka, nakupenda na nitakupa na nitafanya na nitafanya tena kwa sababu yako ili ufurahi tu.
Baby, unajua mimi ni msichana mzuri, mrembo, naenda na wakati.
Yes. Yeah. Sure.
Alafu natakwa na watu wengi, ila wote mimi nawakataa kwa sababu yako. Sasa nakuomba hela alafu unachelewa kunipa kwa wakati, mimi sikuelewi.
No, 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 no. Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Unakuwa nakosea.
Ona, wiki sasa hivi sijatengeneza kucha zangu, na kesho kuna birthday ya rafiki yangu, nahitaji kuvaa nipendeze. Ona, Hata nywele nahitaji kubadilisha, nimezichoka.
No, okay. Basi nimekuelewa. Nimekuelewa. Nisikilize mimi ninachokwambia. Mipango yangu haijakaa sawa, lakini napambania hiyo swala. Nadhani nitalimaliza hivi karibuni.
Kwa hiyo
Yeah, why not?
nakupenda.
Nakupenda pia.
Baby, I love you so much.
I know that. And I do more. Penzetu.
Mwanangu Stella, ujambo? Unajua wewe ndio mimi nakutegemea sana. Hata utendaji wako shuleni, hata hapo nyumbani, naona wewe ndiye utakayesimamia malezi yako, tofauti na kakako mtukutu sana. Sasa siwezi kumtegemea sana kuliko wewe, alafu wewe ndio jicho langu. Unaonaje?
I agree with you na nakuelewa sana baba. Lakini he's still my brother. Na yeye ni wa kiume na yeye ni mkubwa pia. Sijajua kwa nini umemkatia tamaa kiasi hicho.
My daddy, my man, and he comes to me and threatens you. Ah, whoa, whoa, whoa. I don't like that.
No. Yaani kinachowaponza nyie wote wawili mafahali.
I don't like it.
Wote wawili kwa kila mnashindana.
I'm the father, he's the son. You are the daughter. So behave as a daughter, loving daughter. Stella, take it in.
I got you, Dad. Yeah, nimekuelewa sana na nitafanyia kazi.
Someone stupid, I can't hold it. It's impossible. I can't hold someone stupid. Huh? I have to act as a father. Huh? Aggressive to your son so that he can change his habits. You know what I'm saying?
I understand.
So, kazi uliokuwa nayo wewe sasa hivi, jaribu kwa hali unaoweza kumshauri abadilike. Mimi nitaona abadilike, abadilike, awe kijana safi.
Nafurahi tu kukuona. Unajua wewe ndio utulizo wa moyo wangu. Usifanye hivyo.
Hebu tupange mambo yetu bwana sasa hivi.
Nakusikiliza mpenzi wangu.
Yaani kuna kitu jana nataka nikwambie.
Niambie mama.
Ile biashara nilokufungulia. Nataka nikufungulie biashara nyingine. Ndio nakwambia. Yaani ninachotaka utulie.
Hivi nikupe nini?
Sasa utanipa nini kwa mfano?
Na kweli sina cha kukupa, ila naahidi nitakupenda, nitakulinda na pia nitakuheshimu, nitakuheshimu tena sana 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 sana.
Ila tu ninachokuomba. Kinivuruga. Na hivi visichana vyenu vinavyoingia bafuni kuoga dakika 2 piu kimeshatoka.
Sema hivyo.
Yaani hiyo ndo nakwambia. Ukae ukijua.
Je, kama nimeteleza tu kidogo
Hapa hamna kuteleza. Hapa unachotakiwa sheria, unafuata tu sheria. Yaani ndio utaona raha.
basi tutakuwa nipende.
Ningekuwa sikupendi ningefungulia biashara kwanza. Na hii nakwambia nakufungulia biashara nyingine.
Basi
Mimi hasa nilivyo, naweza nikahangaika.
nakutania basi. Basi nakutania tu.
Ndio maana nataka nikutulize nikufungulie biashara nyingine. Kwa hiyo ndo nachokwambia ukinivuruga. Yaani kila kitu nimekukomba.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Shukrani, nitasikia.
Wanawaambia nini washikaji wangu? Ah, mi one day mimi naenda mbele wanangu. Mimi naenda mbele kwa sababu yule mzee mimi kanipeleka South USA nini ile. Lakini bado mimi sijalizika. Unajua mzee mwenyewe yule miwawisha na mambo mengi mzee wangu ujue.
Hela unayo kwanza kwenda mbele ukaondoa au ndo unataka kufanye mke huko. No.
Umeona shida zako, unajua hawa watoto walongua meno hawa. Waga meosho kinoma. Sasa angalia anavyoongea ujinga kama hivi.
Mimi naongea ukweli kwa sababu wewe hela huna. Kinachofuata kule unageuzwa mke.
Mimi mzee wangu oa, mimi mzee wangu kwanza, mzee wangu mimi baharia ujue. Mimi mzee wangu ni vyumba sio vya kuuliza. Unajua sisi tuna majumba mbwa wenyewe.
Safari za nini babu?
Afu yani unajua watu wengine ni wapumbavu sana. Unajua sometimes unakuwa ni mjinga mjinga. Wewe Marekani sio Tanzania ujue kule, ujue kule maisha ni ile. Unajua kina wizi nini fresh pale kina Tiger.
Unyama fulani yani.
Ah, mwanangu ni noma kinoma, ujue mimi napawaza vile vile.
Yaani hizo pigo sio.
Watu waliungua meno waga wanajisifiaga.
Hiyo achana nayo.
Kule
Lakini hizo pigo mnazoongea nyie sizo. Sikiliza mwanangu, mimi nakuchana. Sawa. Mtoto wa kiume, chukua chako mapema.
Wewe ni mjinga. Sasa nichukue changu mapema vipi? Yaani mimi sasa mimi nishaona mimi siji TRA au mfanyakazi wa serikali nini nichukue changu mapema. Unaga point. Yaani hivyo wewe mwaneno umeona gamba abadiliki yule. Mzee wangu mimi katembea kila nchi unaojua wewe. Ndio maana unasikia shwa shwa nyingi kinoma anaua. Kwa hiyo usichukulie poa.
Yule katembea kokote ana mawe, wewe una nini?
Sasa mimi si mzee baridi au?
Baridi nini sasa? Chukua chako.
Sasa nichukue changu kivipi?
Utaishia kumtegemea mzee mpaka lini? Umuone sister yako.
Hivyo yani.
Juzi tu kafunguliwa bonge la mduka, wewe umefunguliwa nini?
Ila kweli wanangu, unajua mnachoongea. Sometimes nikifikiria kinaingia akilini sana. Kinaingia akilini kwa sababu msisteri bwana, da mzee sometimes nakiongea naye hivi nikimwambia mzee, mzee mimi na moja na mbili na tatu. Sema wewe wa kiume bwana, wewe tulia, wewe ndio jembe langu. Atakuwa anafanyaje? Ananilagai lagai, lakini da ila kweli mnachokiongea msisteri anazingatiwa.
Tumia akili mtoto wa kiume.
wewe mwache
Yaani sikia mwenetu nikwambie. Umemuona sister yako alivyosoma mwanangu? Alafu kila kitu anamilikishwa yeye. Utakuja kushangaa hata atimiliki kia nyumba kila kitu anapewa yeye. Utaishia tu mwanangu kutupia umewaka kama hivyo, afu mwisho wa siku mzee wako akidanja unabaki una hata kitu kimoja mwanangu. Mimi nakuchana.
sasa, bora mpaka hapo. Yaani mzee anamchinja pale pale. Mwaishe mbinguni. Mbinguni siti za wazee zinakaribia kuisha. Sasa ukimchelewesha hivi utakuwa unafeli.
Sema nini? Ila kweli kwa sababu sister nini kafungula ile duka ile. Ile duka fungula, mimi nishaongea hapo kitambo sana na nishamwambia mshua. Mshua na mimi nizingatie hivi, anasema huyu mtoto wa kike, unajua huyu mtoto wa kike hatakiwi kupata pata tabu sijui nini chuoni akitoka ile. Lakini ukija angalia upande wa pili, da mimi ananichukulia mimi mpuuzi, ni mpuuzi.
Utaishia gongea hivyo kila siku hivyo.
Sikiliza nikwambie kitu damu yangu. Sawa, dogo anachongea na maanisha. Iko hivi, yule mzee akitangulia pale upati chochote.
Wewe dogo nani na wewe?
Kuwa makini mzee. Umwai wewe au akuwai yeye. Na pale sister ndo kila kitu, wewe mwenyewe unajua kabisa.
Afu mzee anaona tu sijui mimi anachukua kama demu nini sometime.
Chukua chako mapema.
Ndo hapo.
Sema yule mzee si ni baharia. Sasa mimi namba, yaani mimi nataka ubaharia wake ule. Mimi ndio ile nani yule anaendesha ile nini wenyewe. Oa, wanangu nimewaelewa. Nimewapa.
Mfanyie kweli, mfanyie kweli.
Nimefanyaje? Mimi siwapingi ujue hata one time. Yaani mimi siwapingi nyewe, ile ndio namba nini nawaelewa fresh vile vile, unaelewa? Kwa hiyo
Halo. Hello. Nani mwenzangu? Alafu ukiwa unaongea na mtu ambaye umjui uwe na adabu naye, usio unalopoka maneno wakati mtu unaongea naye umjui huwa namna gani na yuko vipi. Umenielewa? Nakwambiaje tena ukome kabisa, ushike adabu yako. Mimi mumeo sijamuita wala sijampigia simu, kaja mwenyewe kwa kelele chake. Tena wakati unaongea mwenyewe ujiulize, kwako kakosa nini mpaka kaja kwangu? Sawa, mtu mzima nina maana, ndio maana kaja kwangu. Wewe si mtoto? Kwa nini hajakaa na wewe kaja kwangu mimi mtu mzima? Sasa nisikilize nikwambie. Wewe nisikilize nikwambie, tena uwe na adabu na uwe na heshima. Kama kuna mambo mengine huyawezi nifuate nje kukufundisha, nikwambie. Kwangu kuna vitu kavifata. Ndio maana tunawachukulia ni wanaume zenu kwa sababu nyinyi wenyewe hamjielewi. Sasa sikiza nikwambie. Ukifanya masiala atakuwa arudi kabisa huyo mwanamume wako. Mimi sina kuonea huruma kwa sababu unanyonyesha. Unanuka maziwa kama mbuzi. Mtoto wa kike unatakiwa uwe msafi, ujisafishe.
Sio kurupu yani kama umekuwa kama mnyama. Sasa ndio mjue watu wazima sasa hivi ndio tunawachukulia wanaume zenu. Tena ukae utulie na uwe na adabu, na kama una adabu atakuarudi kabisa. Ndio nakwambia. Hiyo saa 9 nakuonea huruma, ndio maana namfukuza. Lakini yeye mwenyewe kurudi nyumbani kwake hata hataki. Tena nakuomba usiniharibie siku, niache kabisa. Wewe si kama ngedere tu anaruka mti huu anaenda mti ule kule. Una nini? Hauna shida nini mimi wewe? Mkienda chooni muende na maji, msiende na tishu. Paka mweusi wewe. Usiofugwa unaokakuta unakajalalani. Wengine wanapenda kuharibia wenzao siku. Wenyewe mnashindwa afu mnataka kuja kutufatafata, si watu wazima na akili zetu. Tuna mambo yetu adimu hata huyawezi. Shenzi kabisa mbwa wewe usiokuwa na mkia.
Mzee Baharia.
Yep.
Wewe si ndo Baharia?
Long time.
Alafu mimi si ndo Baharia Junior.
Poa.
Au sio? Leo unajua nini? Leo kuna kitu nataka niongee na wewe, afu kitu muhimu sana, yaani muhimu sana kuliko unavyofikiria.
Wasema.
Yeah. Je, mzee, mimi nimekuwa nishakuwa mtu mzima sasa hivi, yani ile mimi ni mtu mzima ambaye najielewa na kila kitu, ila nimekosa kitu kimoja muhimu kuliko vitu ambavyo vyote nilivyokuwa navyo. Sijui unanielewa? Ah. Mzee, wewe umenipeleka mimi SA, nimeenda fresh, nimeenjoy, nimevimba nini baridi. Sijui unanielewa? Ila mimi hapa akili yangu mimi nawaza state, naiwaza Marekani ile, nikakutana na wanyama kama mimi wakina wizi, wakina nini fresh nivimbe. Huko kote siwezi kufika bila kuwa na vyangu, siwezi kufika bila kuwa na siwezi kufika bila kuwa na vyangu. Nahitaji hela, nahitaji hela nijitegemee, niachane na maisha yako kwa sababu unanitegemea usho sometime fulani. Mimi nahitaji uchukue leo kama ni check, afu pia nataka ile nyumba ya Masaki ile, so niende nikaishi. Chukua hati ya nyumba, andika jina langu fresh, afu ile unikabidhi tumalizane. Unanielewa?
Nimekusikia wazo lako, lakini kumbuka kuna watu wamezungumzia kuhusu Biblia, mwana mpotevu. Sijui kama unajua historia. Aliomba mali kwa babake apewe mali yake akatumie kama unavyosema wewe, akapewa. Alivyopewa akaenda kujirusha kama unavyosema, madem nini, wanywaji nini, akachoka, akawa hana kitu, akaenda kufanya kazi kwa nguruwe. Unamjua nguruwe? Chakula kile akaa na share na nguruwe. Baadaye akafikiria, ngoja nirudi kwa dingi, mbona nilikuwa nakula vizuri, nilikuwa nafanya kazi na nini. Sasa hayo ndo naleta hapa. Ni hivi hapa baba, nimekusomesha shule, very expensive school, nimekulea, nimekupa good time nyingi tangu mdogo, unajua, very young. Nne, you are still staying in my house. Mimi hizi mali zote unazoziona nilizitafuta mwenyewe. Nilifukuzwa kwa nyumbani kabisa, nilifukuzwa go, sikupewa chochote nyumbani kwangu, nyumbani kwetu. Sasa wewe hapa bwana, kuhusu mambo ya mali, I'm very sorry.
Simaliza eh?
Of course.
Ipo hivi, umenipeleka shule nimesoma, ndio?
Yeah.
Au umenifanya nikafurahi, ukanistarehe sana fresh, ndio?
Yeah. Hiyo good time ulichukulia
Okay.
for free.
Ila unasema no money, no money. Yaani huwezi ukanipa mimi kitu, si ndio?
Urithi hamna.
Ipo hivi mzee wangu. Unajua wewe ni baharia, nilikuwa nakufikiria wewe mwamba, mimi nakuwa natamba fresh, unaelewa? Wewe mimi na wewe tulikubaliana kabisa, mimi masuala shule nilikuwa siataki, mimi nilikuwa kwa mimi na mambo yangu ni sanaa ilikuwa. Sijui unanielewa mzee? Ukaniambia sikiliza, wewe ndio mwanangu, wewe ndio jembe langu, nenda shule ukasome, alafu uje usimamie mali zangu.
Leo unakuja unaniambia yani kirahisi tuize tu kwamba ile hakuna chochote. Kwa hiyo unamaanisha unataka ukifa, yaani ukija ukafa leo nini yule mtoto akinda jamii alisi mali, si ndio?
Sijafa. I'm not dead.
Sijafa, I'm not dead, I'm not dead, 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 dead what?
I'm not a dead body.
Wewe ni mzee tayari, yaani sana mfu tu. Unaelewa? Yaani upo. Sikiliza nikwambie, niko ile mimi nataka ile nyumba Masaki ile pale. Mimi sio mimi nataka nikaishi pale. Na sio kuishi kwamba unaambia kakae no. Uchukue hati ya nyumba uandike jina langu fresh unikabidhi mimi nikaanza maisha yangu mengine, unipe na mtaji mimi nibeke kwa hapa hivyo tumalizane. Lakini habari za kuniambia I'm not a dead man, dead man, what the dead man? Mimi nanyanyasika naona kafara mtaani, mtoto anakuja tena mbaya zaidi, wewe mwanao unamwamini sana, unamwaminia sana. Huwa anakuja tena anakuja na mchizi nini kwenye kigari chake kile ulichomnunulia vile vile. Mimi naona mimi ni fala, mimi ni mpumbavu, si ndio? Mzee, mimi nimekwambia kwa kuheshimu, kwa kuelewa na kukuzingatia. Hilo umenitadharau, bali sintaongea tena. Fresh.
Karibu.
Habari yako? Mamako kwa
Umetoka?
ameenda?
Sijajua. Ulikuwa na shida gani?
Hapana, sema nipigia simu kutaka tuonane naye. Ila nashangaa yupo. Sema leo umependeza kinoma.
Asante.
Yaani nakujaga tu si. Yaani ndio ulivogo mzuri hivi.
Hata wewe mwenyewe pia handsome baby.
Kweli eh? Ndio nasema hayupo, si ndio? Na uko peke yako. Toki hela yoyote ile. Sema nini? Kuna kitu fulani hivi nilikuwa nataka nikuonyeshe. Utaenjoy. Poso basi tuingie ndani.
Kisha nini? Kaniomba namba mwenzenu, nimempa. Ila wazee wa mjini mimi nawaogopa.
Sasa unaogopa nini?
Sasa ndio hapo sasa.
Mimi mwenyewe namshangaa, yaani anakuwa kama ajiongezi.
Wewe mtu ana pesa, ana gari lake, bado tena unateleka, unahangaika na kitu gani ndugu yangu?
Shida sio pesa jamani, shida sio pesa.
Ana upendo umaskini.
Je, kama yule ni mume wa mtu hivi nyie mnanitengenezea mimi mazingira gani?
Kwanza muangalie mwanaume mwenyewe ana hela ndugu yangu. Wewe wasiwasi wako ni nini? Yaani hiyo chance ningeipata mimi shoga yangu hata nisingeiacha.
Ndio hapo sasa.
Nyie unajua kuna magonjwa. Afu watu wazima kama wale sio poa. Tumeshaambiwa to graduate with A's, not AIDS. Nyie mseme mkaniponza.
Sikiliza rafiki yako.
Yaani ujanja wote huo unawaza magonjwa.
Sema wasiwasi ndo akili. Kwa hiyo kama unaona vipi wewe tupostie tu sisi.
Kazi.
Kwa hiyo mko tayari mimi nikiugua basi mtatoa ushuhuda.
Nani amekwambia utaugua dada? Wasiwasi, achana na hizo mambo za wasiwasi.
Kwanza 9 10 akikushinda mlete kwangu. Sio shida zangu.
Wewe tena.
Sio shida zangu.
Umeona watu jinsi tunavyochacharikia pesa hizo dada, pesa unatupa, unapiga teke gunia la pesa.
Sawa. Changamka. Usilalale, changamka, jiongeze.
Kisa mawazo yako finyu.
Basi okay.
Nimeshamwambia.
Anyway, tuendeni kwanza tukamalize assignment. Ili tutaliongea baadaye.
Ila kama ulifikiria akikushinda shoga yangu lirushie kwangu.
Sasa tutaongea
Rushia pale.
Sina mbambamba.
baadaye.
Achana na hizo habari za assignment kwanza.
Ah, yaani mimi hapa nitakachokifanya nitafanya tu kuandika PowerPoint. Ila sita present. Alright?
Andika tuwakilishe vyema na majina pale usisahau.
Ata present shoga yangu.
Ah, wewe muda huo sina, atafanya mwenyewe.
Nita present mimi, nitachanganya na ambavyo nitakutana navyo huko.
Well, okay. Twendeni.
Baadaye.
Sasa unalia nini? Unalia nini sasa? Hebu acha utoto bana. Kwa hapo unamuogopa mamako.
Utamwambia wewe au hawezi kujua, acha kulia bana. Unalia nini? Futa machozi basi. Niangalie. Niangalie basi bana, acha unalialia nini? Sikia, leo mamako mimi simpendi. Sasa hivi nakutaka wewe. Nataka tuwe pamoja, nifanye hadi mpango wa ndoa. Unasikia? Yule mamako mtu mzima, mimi naenda naye wapi, nampeleka wapi mama yako bana? Ah, mtoto wenyewe mjuzi kinoma. Hebu niangalie kwanza. Aise, kweli wewe ni mzuri. Ah, wewe ni mzuri kweli kama jumba mwenyewe bana. Sasa tufanyeje? Na kama mtoto, yani kama mara ya kwanza, yani kama ulikuwa unaogopa sana. Hakuna atakayemwambia mamako. Unasikia? Yaani mimi siwezi kukubali kwa uzuri wako niendelee kuwa na mamako. Afu nikuja hapa na kuangalia tu na kutamani afu naondoka. Unasikia? Unasikia? Mimi mamako nampendea hela tu na sio kingine bana. Niangalie basi. Huja enjoy. Hujapenda? Sawa, sasa tunafanya hivi. Fanya mpango wa kuingia ndani na ubadilishe hizi nguo zako. Maana akija hapa akikuta hivyo tutashindwa nini kumwambia. Niacha niondoke mara moja, maana sitaki anikute hapa. Asipokute hapo unalia au macho yako mekundu hapa, atakuuliza uliza maswali utashindwa kumwambia nini. Nikipigia simu tu chap. Yaani hadi shuleni unakuja huko chuoni kwenu, unasikia? Unanisikia?
Sasa mbona unakuja umekaa unabweteka bweteka au tumpe mjani nini?
Kwa mwenetu hizo pigo unazoleta sio. Wewe sio kuja kukaa hapa kinyonge na tushakuelekeza toka majuzi yale. Fanya kweli sasa hivi kiko wapi? Ya kuja unaachwa mpaka na mchumba. Wewe sio unatamba baba yangu atanipeleka South, atanipeleka wapi?
Afu ule mchumba mwenyewe nilikuwa namkubali kinoma.
Kiko wapi?
Mchumba piga namba 8 nini? Kiangalia wae, aku baba sijui hata umefeli wapi.
Yule mtoto mkali. Hey, yaani yule mwanangu kila mwanaume lijali akimuona lazima apagawe. Mimi nakuchana hivyo yani sio kama si unaongea ile hapana. Mimi nakuchana ukweli mwanangu, yule mtoto alikuwa mtoto kweli. Hapa mtaani kote hebu niambie mtaa mzima kuna mtoto kama yule ni nani?
Kwa mwenetu. Yaani wewe kuja kukaa na kulialia hapa. Eh? Hizo pigo unazoleta hizo za kichumba. Afu si hatumaindi wala nini.
Unazingua mwanangu.
Nishakwambia mwanaume anatakiwa uwe na hela. Utaishia kuomba omba mpaka lini? Yaani sasa hivi wewe na yule mlinzi wa getini hamna tofauti kabisa. Maana kila kitu unamtegemea mzee. Akigoma utatoka.
Alafu kudadiki mwanangu, taarifa nilizopata mwanangu, sister yake anatakiwa anunuliwe ndinga ya kwenda shule. Ingekuwa mimi napambana mpaka tone la mwisho.
Shida yenu mnaongea sana.
Oa, oa.
Sikilizeni wanangu, au sio? Au sio wanangu? Baridi. Mimi
Oe. Unaenda wapi tena?
Poa. Sitokuwa kumuelekeza chochote huyu. Maana mimi nishaongea sana. Mwisho wa siku nitakuwa kama mtu wa taarifa habari hapa.
Ndio hicho baki. Kwanza unajua kaenda wapi huko?
Atajua mwenyewe anapoenda ila
Oh, akashaenda kukamilisha. Hataki macheko sasa hivi.
hapo fresh.
Kila siku namsema yeye tu yeye.
Kwa hiyo unataka kuniambia kaenda kufanya kweli mwanetu?
Hapo nishamjaza sumu babake tu. Subiri matokeo.
Amin.
Haipingwi.
Stella,
Penzi.
tumekuwa katika mapenzi katika muda mrefu sana mpenzi wangu. Mimi naona huu ni muda mwafaka kabisa wa wewe kwenda kunitambulisha kwenu.
Wow. Sikutegemea kama naweza nikalisikia hilo mapema hivi. Anyway, mi sina shida. Kama uko tayari sasa ni wewe ratiba zako.
Sasa mimi naona ngoja nifanye setup katika mambo yangu ya business. Nadhani baada ya muda tu mfupi nitakwambia, kisha tutakwenda.
Ila ujipange.
Eh?
Ujipange. Kwa sababu inabidi nikipeleka, yani watu wanasema kabisa Stella ameleta mume.
Kwani una wasiwasi na mimi?
Hapana, sio kama na wasiwasi. Ila tunahitaji heshima.
Hilo ndio wasiwasi. Kwa hilo mimi mwenyewe nimekulia kijijini hapa, kuja mjini hapa ni mambo ya mbwembwe tu. Zote ni mbwembwe tu hizi. Lakini mimi ni chimbuko langu ni kijijini. Ndio mke wangu.
Na babangu uko mjini pia.
Napenda tu nitangulize kuita mke wangu kwa sababu najua ndo tunapokwenda huko.
Ah, bado. Bado.
Ah, basi nikuite kwa jina gani?
Uende kwanza nyumbani au mambo ya mke yatafuata baadaye, ila kwa sasa hivi bado my dear.
Ndio ni my dear, eh? I love baby.
Mzee Baharia, mimi naomba niongee na wewe tena kwa mara nyingine kwa msisitizo zaidi. Ombi langu au taarifa yangu niliyoitoa kwako umenielewa hujanielewa?
Mimi ni mtu mwenye msimamo na huwa sibadiliki. Nenda katafute, katafute, ukishindwa utarejea.
Mzee, mimi sitaki ngonjera, yaani mimi sitaki hizo ngonjera ngonjera sijui ni nini. Mimi nachotaka ni kujua kwamba kitu ambacho nimekuambia unakizingatia au unakichukulia poa poa. Ni
No way. Mimi nilitafuta nikapata. Na wewe pia unatakiwa utafute. Hakuna kitu rahisi, lazima unapata challenge. Unakwepa challenge.
chunga kinywa chako mzee wangu.
Nimekuzaa mwenyewe.
Umenizaa mwenyewe. Sisiwezi kufanya chochote. Mimi ndo mwanao. Mimi ndo baharia kama wewe.
Haina
Mimi ndo fala kama wewe. Kwa mara ya mwisho naongea. Na sintarudia, hutasikia tena kauli yangu hata mara moja tena. Nimemaliza, naondoka. Usinilaumu hata kidogo.
Hello, my daughter. Wewe umeshauri nini kaka?
Kitu kimoja ambacho mimi nashindwa kukielewa baina yenu. You guys, you are supposed to be in the same boat. Kwa nini mnakuwa mnalumbana kila siku? Nyie ndo wanaume wa hii nyumba. What's wrong with you? Bro, what's wrong?
There's a difficult. The most difficult thing, I'll mention it here right now.
He is supposed to go and fight because I educated him, I gave him education, I gave him potential things which can assist him. Yani ni kila kitu ambacho mtoto kwa baba alipata. Hili la mwisho, no.
Vikao vya kipuzipuzi sitaki. Vikao vya kijingajinga mimi sitaki tena. Yaani usije ukarudia au msije mkarudia kuniita. Sauti yangu ni adhabu kinoma kuliko ulivyofikiria. Umeona yule mzee? Umeona yule? Mimi nishaongea naye, nishamalizana naye na kila kitu anaelewa. Kwa kuwa yeye amesema kwamba hataki. Kuelekeze jambo moja au mawili. Yule si ni mzee wako wewe. Mara ya kwanza nakununulia gari, hukuwahi kubadilisha ile kadi nini nini ile hati ya gari ukaandika jina langu. Basi labda unanijali sana. Second time wakati anakuja anakujengea duka, anakununulia vifaa na kukopesha, hukuwahi kubadilisha ile nini ya TRA ukaandika jina langu. Ile si labda unanijali sana. Kila kitu ambacho nilikuwa nakiongea kwa kijua, nilikuwa nakimaanisha. Sitaki vikao na mtu yoyote. Yule nishamalizana naye, afu maisha sasa ni za kwake, sio za kwangu. Wewe mind your own business. Wewe pende mzee wako. Me no.
Bro,
Shamali no. We, you just shut up. Nisikilize, mimi nishamaliza kauli yangu, nishaongea naye, nishamalizana naye, kaongea naye. Mimi sauti yangu tena kukaa tunapitishana mbambamba, mimi sitaki.
Dad, mpaka lini sasa? Kama ungeamua kumsikiliza kama mtoto. Play your part as a parent, as a father.
Huyu sio mtoto, is a grown-up boy. You just want money to spend.
Yes, he wants money.
To spend, to spoil.
Not to spend. Brother anataka simu.
My wealthy, I struggled in deep to get all this wealthy. Hey, hey, my daughter, think about it.
No. Mpatie kile kitu ambacho anataka. Alafu then huko kwingine mwachie mwenyewe. He is a man enough. He can manage himself.
Okay, I'll think about it. I'll think about it. But not now. But a challenge he wants to escape is to get things for free. No free food here, man.
Dad, unajua mimi napambania ni afya yako.
No.
Hii migogoro ya kila siku ambayo mnakuwa mnagombana, mnashindwa kuelewana, inakuaffect wewe. Tayari umri umekwenda. Afya yako mwenyewe unaijua.
Not very, not very. You see, my daughter? Not very.
Okay, I'm begging you as your daughter.
Okay?
Please, msikilize demand yake. Mpatie kila kitu anataka.
Okay, what I'll do, I'll listen, but don't expect much from what he wants.
For the peace of this house, please do that.
Because I've said, but my level of understanding is just there.
Eh?
Uko sawa?
Na maana mimi wewe sikujui mpaka uniambia uko sawa.
Sina shida.
Vyombo umeosha? Eh. Kuna kitu hapa kinaendelea hata sielewi. Haya. Mimi niko zangu ndani hapo. Kama dakika 10 nitalishia chakula nataka nile. Nimeshachoka.
Sawa. Ehe, hivi bila jana vipi?
Ilikuwa pambe.
Acha.
Acha.
Wewe mwenzetu vipi? Mbona umepoa?
Yuko mbali kimawazo.
Kwanza saa nyingi namuona sana, yani
Una tatizo gani dada?
Hayuko sawa.
Tuambie basi.
Sijui hata naanzia wapi kuwaambia.
Ndio wazi hapo hapo.
Si hapo hapo.
Mimi mwenzenu ni mjamzito.
Eh? Una nini?
Mjamzito
Una mimba.
ya yule bwana.
Bwana yule mbaba.
Bwana yupi?
Kazi ipo.
Kwa shuka vikakunogea mpaka na mimba juu.
Hey, dada, usi ndio ulimshauri mwenzako?
Kwanza ilikuwaje? Mtu ambaye ilikuwaje ukapata hiyo mimba? Wewe si ndio ulikuwa unaogopa wewe au sio wewe?
Tukajua utajikinga na nani na
Jamani, hebu tusimlaumu sana. Haya bwana, hiyo mimba yeye anajua kama una mimba?
Sijamwambia kwa kweli.
Sasa kama hujamwambia wasiwasi wako ni wa nini?
kama ni ya baby daddy haina shida. Kama vile nakuona kwenye kiyoyozi dada na kachanga kako.
Je, nikimwambia kikataa?
Ndo maisha ushatusua, wewe mwambie. Sidhani kama anaweza kukataa.
Sasa subiri. Yeye anaanza kulalamika kabla kumwambia mwenye, mwambie kwanza mwenye mimba kama akikataa. Tutajua sisi tunakushauri vipi? Sasa hivi sisi tutakwambia nini? Haya, kama ndo umemwambia amekubali labda atalee hiyo mimba.
Are you sure atakubali?
Yaani umeanza kujipa stress kabla hata hujamfikishia hata mwenyewe.
Kwa sababu yule bwana mimi simfahamu vizuri, yaani japo anaongea sijui anataka kunioa, anataka sijui kufanyaje, lakini mimi bado simwamini yani.
Humfahamu ukajiachiaje dada mpaka ukabeba mimba?
Jamani, huu muda sio wa kulaumiana. Ni sisi wenyewe ndo tulomshauri mpaka akawa na ule mzee. Kwa hiyo na sisi wenyewe inabidi tumshauri tena ili jambo liishi.
Sisi tulikuwa tunajua tu ataweza kujikinga na masuala ya magonjwa.
Kuna bahati mbaya, kuna emergency, ajali kazini ndio ishatokea. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kwa hiyo umeamuaje wewe mwenyewe binafsi?
Sikiliza mwana, nikwambie kitu kimoja. Nenda kaongee na huyo mzee, mwambie kama una mimba. Akikataa usimwambie baba yako. Si kama unanielewa? Akikataa ndugu yangu, rudi huku. Sisi ndo tutajua tunakushauri vipi. Unanielewa sijui? Au masuala ya kujidamia, kujipa stress ambazo hazina kichwa wala miguu, achana nazo. Wewe peleka habari, akikubali, akikataa rudi huku. Ila nyumbani usiseme kama una mimba. Unanielewa?
Ndio, nilikuwa najua unatania. Si unajua wanaume waga mnakwaga mna tamaa tu na muda huo huo basi.
Ni kweli wanaume wengi huwa tuna tamaa, lakini sio kila mtu. Yaani mimi sio mmoja wao.
Kweli?
Sasa mimi naongea unadhani nazalisha maneno au mwenyewe unaona? Yaani mimi ndo ningekuuliza hivi ni kweli mimi muongo au la?
Kwa hiyo unaniahidi siku moja tutaoana, tutakuwa na familia.
Unajua mimi nachoomba Mungu ni niwe mume bora kwako na sio tu niwe yaani kwa sasa ujue hapa kwenu. Hapa kwenu.
Hamna shida bwana. Mama hata hawezi kuja leo.
Ha?
Alishaniaga kwamba hawezi kuja leo.
Kweli.
Yeah.
Unaweza. Sawa.
Kwa vizuri.
Sasa kusema niko vizuri na maanisha nini?
Kwa kwanza nilikuwa nimeumia, lakini siku nyingine hizo kiala.
Mpuzi kweli wewe. Kwa siku ya kwanza uliumia hadi sasa hivi unasikia raha.
Sio sikuwa kama umeniforce.
Unajua tatizo lenu nyinyi wanawake. Yaani wewe ukitaka kitu unajifanya hutaki. Ukipewa sasa ndo unafanya ile.
Niahidi kama utaachana na mama.
Nisikilize. Kuachana na mama yako usiwaze kuhusu hilo.
Kweli?
Yes, ila taomba unipe muda.
Sasa muda gani?
Mamako utaachana naye, ila ujue kwamba sasa hivi mimi naishi mjini, anayefanya kila kitu ni mama yako.
Kwa hiyo huoni aibu?
Sio kwamba sioni aibu.
Sasa wewe huwezi kutafuta kazi ukafanya kazi na ukaingiza pesa.
Yes, mimi yani naweza kila kitu, kufanya kazi, kuingiza pesa naweza. Ila ujue yani wewe usiwaze kwamba naishi na mama yako nampenda. Mimi simpendi mama yako.
Basi kama unanitaka mimi, achana na mama. Haijalishi sijui analipa kodi, unakula sijui unavaa unafanyaje, haijalishi. Kama unanipenda mimi na kweli una malengo na mimi, basi achana na mama.
Nasema nipe muda nikuelekeze kitu. Sawa?
Niambie.
Kuachana na mama yako sio jambo rahisi, lakini kwangu ni rahisi sana.
Unajua kwa nini? Mimi nikipenda napenda. Na mamako ilitokea hivyo tu kwa sababu ni mtu ambaye ameweka mjini, huwezi amini. Yaani kila kitu mamako anafanya. Hadi kodi inapoishi mamako, na biashara kanifungulia mamako. Yaani usinione nakuja kuja hapa navaa minguo, navaa saa, yani mamako kila kitu. Useme ni yani hamna kasoro, hadi nguo za ndani kanunua mamako. Sasa ukiniambia niachane naye yani faster tu hivi utakuwa unitendei haki.
Kwa hiyo huwezi ukafanya kazi, huwezi kutafuta kazi ukaingiza pesa. Sasa tutaishije mimi na wewe?
Ah, usijali kuhusu hilo. Kuna vitu vingi ambavyo navyo kwa sasa na biashara nyingi ambayo mamako anifungulia na imezalisha biashara nyingine. So
Kila kitu mama, kila kitu mama.
nisikilize.
Hizo uone kama wewe huoni aibu, uchoki?
Sawa. Fine. Sawa, mimi nakubaliana.
Kweli.
Baby, nimeona kila siku kutana na mimi unakopo ni mnyonge. Yaani kila siku kama ukiniona mimi unaona umeona sumu hivi nitakuja kuua. Usiwe hivyo basi.
Hebu acha kuchafua brand. Hivi unajisikia maneno yako? Hebu jiangalie kwanza wewe, alafu niangalie na mimi. Tunaendana?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha nini? Hivi wewe, juzi nilikuomba shilingi ngapi?
Najua
Alafu
na napambania hilo.
yani siku zote mimi nakuvumilia. Moja. Cha pili, mimi na wewe hatuendani. Hatuendani.
Useme hivyo. Nione basi huruma please.
Yaani nakuomba 200,000, unaniletea 100,000. 100,000 naifanya nini? Unajua ambavyo nimedhalilika kwenye birthday ya shoga yangu. Nakwambia nahitaji 500,000 niende nikatengeneze nywele, nivae nguo nzuri nipendeze. Eh? Ukiomba 200,000 unatoa 50,000. Ukiomba bro, hebu kajipange kwanza.
No, nakuelewa unachokiongea.
Hebu niachie. Hii ni brand. Usinichafue. Mimi nashikwa na watu wenye pesa zao, sio wewe hapo kapuku.
No, nakwambia kitu, napambana juu ya hilo kitu. Mimi ipo siku nitakupa kila kitu unachokitaka, nitatimiza. Kila kitu nataka nifanye mimi nitafanya. Yaani usio na wasiwasi. Mimi kuna mazingira tunaweka sawa.
Unaniletea mapenzi? Mimi? Hivi unaniangaliaga vizuri au unaniangalia kwa uoga? Alafu hivi unajua mimi kuwa na wewe nimekuhurumia sana. Eh? Nimekuhurumia mno. Mimi naye hatuendani.
No, Hadija usiwepo hivyo. Mimi nakupenda.
Katafute pesa ndo uje tena kwangu.
Mimi nakupenda sana, nitapambana kwa ajili yako na kuahidi haki ya Mungu na hapa mchanga nje.
Mi sitaki mapenzi bro, mi nataka pesa. Mjini pesa. He? Ungenipenda kama ungenikuta mchafu? Ungenipenda kama ungenikuta sipendezi hivi? Nywele nzuri eh? Ona nina wiki ngapi sijaweka kucha. Alafu sasa hivi unaniambia nini? Unaletea mapenzi?
Hadija usinitamkie maneno hayo magumu kama hivyo. Mimi naumia mwenzako, nakupenda. Nakupenda, naomba uniamini, nielewe, mimi nitafanya chochote.
Mimi sihitaji mapenzi, nahitaji pesa.
Nitakupa.
Bro, mjini pesa.
Najua nitakupa, nitafanya kila.
He. Mpaka lini? Mi nahitaji kupendeza.
Mimi
Ungenikuta mchafu ungenipenda? Eh? Katafute pesa, alafu labda next time ukirudi nitakufikiria.
unaongea maneno mazito.
Tena sasa, kwa taarifa yako, kuanzia sasa hivi hapa mimi na wewe basi.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Yeah. Mimi na wewe basi tena usinipigie magoti mbele za watu huko. Wewe unaniletea begi gani mbele za watu?
Usifanye hivyo, nakuomba, mimi nakupenda. Nitafanya kila kitu, nitafanya chochote, nakuomba usinifanye.
Nilijitoa kwa ajili yako, nikakuonyesha mapenzi, lakini wewe mwenyewe pesa huna, nikupeleke wapi?
Usinihukumu, usinihukumu. Usinihukumu, mimi napambana. Yaani mimi nitafanya kitu chochote, yaani.
Kapambane, nionyeshe kama kweli wewe una nia na mimi. Ukirudi next time labda nitakufikiria.
Nasikia yani mimi siku hizi sikuelewi kabisa yani.
Sasa unieleweki vipi?
Afu mimi napata taarifa zako nyingi sana. Badilika basi. Usije kulaumiana siku za mbele.
Kama ipi wewe pata?
Yaani wewe tulia na mimi tu ndo muhimu. Yaani
Nisikilize nikwambie, kama ushapata hivyo visichana vishaanza kukudanganya danganya, mimi nitajua.
so visichana sijui nini unaita, lakini mimi kwa mimi yani nakwambia kile ambacho nakisikia na kukiona. Tosheka na mimi.
Unajua wewe kitu gani ambacho umeniambia fanya hiki nikakosa kukifanya, au wewe nikakwambia fanya hiki nikakosa kukifanya kwa wakati? Kila kitu nakifanya.
Mimi sitaki ugomvi, ndio maana nimekuja moja kwa moja hapa. Yaani wewe tosheka na mimi. Yaani sitaki ugomvi kabisa. Ndio maana nimekuja hapa na sijasema kwa ubaya. Sijamind wala nini. Wewe tosheka na mimi tu, maana kila kitu sinafanya ambacho unahitaji kwangu sinafanya.
Yaani kuna kitu nakitaka nakipata.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Wacha nikuache nikaangalie vitu, maana biashara pale nimeacha penyewe, yani hamna mtu yeyote pale. So acha nikimbie nikaangalie vitu afu nakucheki baadaye.
Sasa mbona una haraka namna hiyo nenda?
Ah, sina nakucheki maana si nimeacha biashara pale.
No. No, please. Stop it! No. No! Please.
Wewe unaona hicho kifanya ni sahihi? Nyumbani kwetu kuja kufanya nini? Na wewe ulikuwa umeniahidi kitu gani? Kweli tutafika haya mahusiano ambayo tumeanzisha mimi na wewe?
Yaani nilipoiona simu yako tu nikajua ni ya mwisho. Nisikilize. Yaani mimi bado naelewa kwamba kuna kitu ambacho wewe hujaelewa
Sasa kitu gani ambacho mimi sijaelewa ambacho kinakufanya wewe mpaka usiachane na mama yako?
kuhusu mahusiano yangu mimi na mama yako. Yaani inabidi uelewe, yaani ufikie hatua kwamba uelewe kwamba mimi yaani siwezi kabisa kuishi mjini bila mama yako.
Kwa hiyo wewe unashindwa kabisa kufanya kazi. Huwezi ukatafuta pesa ukafungua biashara ukafanya, tukaanzisha maisha yangu mimi na wewe. Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka ushindwe?
Sijakataa. Ila sasa ujue kwamba sijui hata mara mwisho, yani mara mwisho lini nilifanya kazi mimi sijui. Si naona badilisha nguo kila siku yani hapa ujue ni mama yako anafanya kila kitu. Sasa ukiniambia niachane naye tu hivi tu mara yani hivi tu niachane na mama yako, ujue unanikosi, naishije hapa mjini niumbuke mimi au?
Hapana. Achana na biashara zake, unafungua biashara zako, unafanya biashara zako.
Hiyo hela nitoa.
Au unipendi? Hauna malengo na mimi ya aina yoyote. Yule unampenda mamangu.
Mimi sijamaanisha hivyo. Na sio zumi yangu mimi kukuumiza kufanya hivyo. Yaani mimi siwezi kuishi mjini bila mama yako. Yaani kifupi inabidi uelewe kwamba mimi ni mdananda wa mama yako. Sababu hiyo ndo
Kwa staili hii tutafika kweli?
njoo. Sogea basi.
Mimi wewe kama unipendi niambie kitu unipendi, lakini sio kwamba eti kila siku nikwambia achana na mamangu naona kaa utani. Ah.
Sasa mimi kuachana na wewe siwezi. Nakupenda, siwezi kurudilia tena. Yaani siwezi kukutongoza mara ya pili. Ila inatakiwa ujue kwamba maisha nayoishi hapa mjini namtegemea mama yako wewe. Kila kitu. Wewe usinione tu nabadilisha nguo kila siku mama yako. Sasa wewe unadhani mimi nitaishije hapa? Niumbuke hapa mjini?
Basi nikamwomba mama hela, tutafanya biashara mimi na wewe.
Biashara gani mama hela atakupa mama hela gani? Wewe bado kwanza.
Mbona biashara zipo?
Yaani hapa inabidi ufocus na chuo, sio masuala ya biashara.
Ah.
Unasikia? Hem, tuachane na hayo basi. Sawa? Achana na hayo Aisha. Yaani mimi nitafanya kitu sio.
Kweli?
Yes, nitafanya kitu. Tuachane.
Unidanganya.
Sasa kwa nini kudanganya?
Kwa hiyo tutaachana na mama.
Tuachane na mama wako.
Sikia hivyo.
Sija utalitendea kazi. Ah, sio kweli. Tena.
Tena?
Ah, tena bana. Kwa kutania.
Ah.
Ndio inavyowaka. Halo. Marhaba mjomba, habari gani? Ndiyo, habari za huko. Nini tena? Eh? Unasemaje? Ah. Kwani aliumwa? Maskini wa Mungu, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Jamani. Ah. Kwani aliweza kuumwa? Basi nyamaza, wacha kulia, wacha kulia. Wacha kulia, nyamaza. Usija, hii kazi ya Mungu, kazi ya Mungu mwachie Mwenyezi Mungu. Sisi tupo tungali hai. Usikitike, nisikitike mimi. Mimi hali ni ya uzee niliokuwa nao huu, namtegemea yeye. Hawa vijana ndio watuzike sisi wazee. Sasa wanatangulia vijana, tunabakia sisi wazee. Jamani, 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 Mungu jamani. Haya, asante, nimekuelewa mjomba.
Stella, hii safari ni ya kwetu sote. Hauna haja ya kulia. Kinachotakiwa wewe ni kuwaombea hapa, waende salama huko walipo. Unavolia hivyo unajiumiza, ndo watarudi Stella. Hebu acha hivyo. Unajua tunakuamini sana. Wewe ndio mwanamke strong pale chuo ambaye unaweza kubeba matatizo yetu na kutushauri mambo mengi sana. Sasa leo unakuja unakuwa dhaifu hivi. Hebu waombee Stella.
Kinachotakiwa ni kuombea. Jikaze. Jikaze Stella, usilie. Sawa. Acha kulia, uwaombee wapumzike salama. Stella. Usilie, jikaze Stella. Tunajua unayoyapitia lakini jikaze. Sawa.
Hebu jaribu kuwa na amani na kuwaombea waende salama. Acha kulia. Kuwa strong. Najua inauma, lakini jaribu kuwa strong Stella. Sisi tunakutegemea wewe. Usilie rafiki yangu. Nakuomba usilie tena, imetosha.
Jikaze Stella, usilie.
Tuachane na yani, sitaki hata kukujibu. Umeniuliza sana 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 haya maswali. Hapo unajua hapo tuko kwenu. Yaani kila siku nakwambia tukiwa kwenu sio relax sana kama hivi. Hapo ukiachiwa unanuna.
Hapana bana, sio hivyo.
Nini sasa?
Unajua nina maamuzi ya mwisho.
Sasa unaona kuishoti si na wewe hapa.
Tuishi mimi na wewe, tupate watoto, tuzae watoto.
Stella, pole sana. Nafahamu uchungu wa kuondokewa. Nafahamu. Na najua kifo kinauma sana kwa sababu nami pia nimeshapitia hilo. Nadhani nilishakwambia toka awali kuwa sina baba wala mama. Lakini na wewe sasa hivi imekuwa hivyo. Baba, mama, yaani mama ndo alishatangulia. Na sasa hivi nakaa peke yangu. Lakini yote kwa yote napenda nikwambie kuwa hayo ni mapitio tu, kwa sababu huwezi kujua sababu yake ni nini, na kama unavyofahamu hakuna kifo ambacho kinakosa kuwa na sababu. Acha kulia. Sawa mama.
Lakini pia na taarifa nyingine.
Taarifa?
Nina ujauzito wako.
Eh? Eh. Asante sana. Asante sana. Sitokuangusha kama jinsi nilivyokuambia toka awali. Nilisema lolote lile ambalo litakuwa limekupata, chochote kile ambacho utakuwa umekipata, mimi na wewe tutashirikiana kwa hali na mali. Hivi na hivi nasikia hivi, unaonaje labda kama wiki hii twende kijijini wakanitambua, ikiwezekana nitoe mahali uweze kuoa.
Upande wangu mimi nibaki na mjomba tu. Mjomba ndio mama, ndio baba, ndio kila kitu kwangu sasa hivi. Kwa hivyo kama ni kwenda kuwaona wazee, tutaenda kumuona mjomba.
Sawa, haina shida, haina shida. Mimi nadhani Ni vizuri zaidi. Basi mimi naona kwa nini tusifanye wiki ijayo?
Mjomba ndo kwanza ametoka kupumzika na msiba.
Basi sawa, hata kama kwa ameondoka basi utaniambia, kwa sababu si vyema kusema ndugu mfike hapa kwenye msiba akiwa hapa mjini, itakuwa sio busara. Hasa ukiangalia kwa mila ambazo mmetoka nyinyi, hata sisi katika mila zetu sio jambo zuri. Tutakwenda sawa, eh? Nakupenda sana.
Wazee. Nafanyaje mwanangu? Ishatokea hivyo tayari.
Unajua mimi nawashangaa, mnajisikitikisha sana. Kwenye sheria za wao niyo mambo ya kujiua hiyo haipo. Ni kama mnasikitika sikitikeni. Mimi si sababu ule ushamba ule. Yule pale kitu cha kwanza alichofeli unajiuaje? Ushatekeleza imeisha. Afu hapa mmekaa mnasikitika sijui nini, mpo kwenye maombolezo. Huo ushamba huo.
Babu unazingua.
Nazingua nini?
Yule pale si ndugu yetu.
Ndugu yako wewe na nani? Wewe kashapotea yule mshamba, usimweke kwenye undugu wewe hata siku hii, hata siku moja. Mpotezee, kashafika mbinguni sasa hivi upo. OAS sijui nini, fresh imeisha.
Hivi mwanangu una utu?
Mtu na wewe unalia.
Yaani damu yetu tushamzoea hapa kapotea. Hizo pigo unazoleta babu, mimi nitakuja nitakuzingua.
Kama unalia nenda kwao kalie, wewe tumefiwa tumefiwa hapo imeisha.
Mwanetu wewe unayumba.
Yule ni mwanangu wa faida. Mimi nimepanga naye dili nyingi.
Unamliliaje mwanaume mwenzio? Kapita katangulia fresh imeisha, jikatae.
Babu, yule ni ndugu yangu. Mimi nimefiwa, yule ndugu yangu babu, usiniambie mimi kama hivyo.
Sasa una lia sasa. Kosa unapajua nenda.
Unakuwa unazingua.
Huyu mshikaji bagi zimepanda nyumbani. Kwa mwanangu ujue yule mshikaji alikuwa anatusave sana, anakuja na ganja tunavuta. Alafu leo hii wewe unachukulia poa tu yani.
Lini katusevu? Kila siku hela anatoa mfukoni kwangu naenda kununua.
Wewe ununue ganja wewe?
Sikiliza, msibishane.
Au unamuelewa huyu?
Msibishane. Kama kanunua hajanunua atajua yeye. Ila yule kwetu sisi ni ndugu. Wewe kama unamchukulia msela ni wewe. Sisi natuuma.
Ndugu labda kwako. Tuna jambo moja tu hapa la kufanya. Yule mshamba kashatembea imeisha. Kwa hapa natafuta kwa mwingine. Tunapiga kibomu. Nini nini? Kila siku akija hapa lazima anunue. Sio mnakaa mnamlilia mshamba mpaka kashatangulia huko.
Nadhani kirahisi mwanangu kama hivi.
Kama mtaki basi mtaendelea kukaa hivyo hivyo mnalialia wewe, baada ya kutafuta mwingine hapa tukawa tunaishi.
Wewe unamchukulia hivyo kwa sababu ni msela, ila mimi yule kwangu ni ndugu. Ndio maana mimi niuma, is pain.
Halo? Halo? Ndio, habari gani? Maraba maraba, si jambo. Haya, unasemaje? Ah, wale wageni ulioniambia ndio wanakuja leo. Aha, sawa, nashukuru. Nafurahi sana kuniarifu mapema, manake mimi ndio ninachokupendea ndio hicho. Kama kuna nini ujumbe wote unaniarifu mapema, ndio maana ninachokupendea hicho. Kwa hiyo nawakaribisha hao wageni bila tatizo lolote, wajione kama watakuwa wako nyumbani. Sawa. Haya, asante sana, nashukuru kwa kuniarifu mapema. Haya, haya, asante. Huyu ni babako, anaitwa Selman Malingo.
Huyu
Ni babako, kuanzia babake, mama yake na familia yao yote naifahamu. Na usia mamako kaniachia mimi. Huyu anakuwa ninamuona kwa macho yangu. Unaiona hii? Umeandikaje hapa? Kaka, huyu mtoto wa Selemani Malingo. Si walivyoandika hapa? Umeona? Tarehe nini zote zimeandikwa. Yule Salum baba wako mlishi tu.
Mjomba, mimi baba yangu amekufa. Baba yangu nimemzika mwenyewe.
Eh? Ina maana hii barua aliacha marehemu mama yako inasema uongo.
Mimi sina baba. Baba yangu ameshakufa, mama yangu ameshakufa. Inakuwaje huyu?
Ndio babako ndio huyo.
Wewe kwa baba yangu. Mjomba, wewe kuwa mimi baba yangu. Anawezaje kuwa baba yangu sasa wakati tayari mimi na mimba yake?
Ndio hivyo. Una mimba yake? Mama. Hapa tumeshavunja miko. Hapa inatubidi tutafute wazee tutambike. La sivyo familia kubwa itateketea.
Sio baba yangu. Wewe sio baba yangu.
Kama sio babako ndio hivyo.
Kwani alikuwa wapi? Alikuwa wapi kipindi mimi nazaliwa? Nimekuwa sijai kumuona kwenye maisha yangu. Alikuwa wapi? Alikuwa wapi?
Huyu akatoka hapa bado kijana mdogo tu, kaenda mjini huko.
Wewe ni babangu. Wewe ni babangu.
Basi mjomba usilie sana. Usilie sana.
Mjomba, mimi najua mimi ni yatima. Mimi najua baba, mama wote wamekufa. Inawezekanaje?
Be, niambie Salum.
Zumuni la mimi leo kufika hapa kwenu ni kukupa habari njema sana.
Habari gani tena?
Mimi bwana nasafiri kuelekea mjini, lakini hilo lisikutie shaka, kwa sababu maandalizi yote ya kumpokea mwanangu nimeshaweka tayari, na nikasema si busara kuondoka bila kumwaga mwenzangu. Ninachokuomba uwe mwangalifu sana, hutakiwi kubeba vitu vizito, hutakiwi kufanya kazi ngumu. Kwa changamoto yoyote ile, nimeshamwachia kakako namba zangu za simu.
Sawa, lakini nyie mkienda, yani mkiendaga mjini mnajisahau, sisi wa vijijini mnatuacha, mnatuona hata hatufai.
Sidhani kama itakuwa rahisi kwa sababu najua kabisa kuna kitu nimeacha huko nakipenda, so siwezi kubakia eti mjini alafu nikaacha mtu niliyemwacha amebeba furaha yangu anabaki huko kijijini anateseka. Yaani niamini kwamba naenda, lakini najua nyuma nimeacha mtu, na kama unavyojua siwezi kuendelea kukaa tu hapa kijijini. Huyu ni wa kwanza, kuna mwingine pia ataongezeka na wengine pia ataongezeka. Kwa lazima tujiandae vya kutosha, wasije tutakawa na landa landa tu.
Haya, safari njema, afu mwanao na makusudi hivi unavyoongea, sio anajua naye kama unataka kuondoka anacheza cheza hivi.
Ushaanza mambo yako.
Dada, umeamka salama?
Nimeamka salama, lakini sio salama sana.
Dadangu nayo ushaanza. Sasa hivi wako unadeka sana.
Sasa usipite kaka nitamtetea nani wakati ni kakaangu na tunaishi wote tu.
Haya bana. Niambie.
Mimi nilikuwa na shida
Unajua dada, mimi ni kaka yako, unajua hilo. Shida yako wewe ni shida yangu mimi. Kwa hiyo we niambie tu, hamna tatizo lolote.
kaka bwana, yule ambao niliompa mzigo sio wake, mimba sio yake, mimba ya mkaka mmoja hivi kaenda mjini.
Hivi dada, unakisikia unachokiongea? Unafikiria hii aibu tutaiweka wapi dada yangu?
Unakwenda kumsingizia kijana wa watu, anajitoa kwa hali na mali, anakuhudumia kwa kila kitu, kumbe huu mzigo sio kwake.
Kaka, naomba nisamehe, make aibu, naomba unifichie tu, nitafanyaje?
Hapana, hapana dadangu, umenikosea sana, umenikosea pakubwa. Hauwezi kufanya kitendo kama hicho. Na hii barua ni ya nini?
Barua ndo ina maelekezo yote, yaani barua ndo ya huyu mwenye mimba, kila kitu kipo humu, kuanzia jina lake nini, kila kitu humu.
Unafikiri hii dhambi unaiona ni dhambi ndogo?
Nisamehe kaka.
Siwezi kukusamehe kirahisi hivi. Unafanya mambo gani dada? Angalia sasa, mimi nitaweka wapi sura yangu? Unakwenda unamsingizia mtu mimba sio kwake. Eh? Nini tena?
Kaka,
Nini?
kiuno.
Kiuno kimefanya nini?
Sikia vibaya.
Hmm? Kwa hiyo ndo muda umefika dada. Majirani, msaada dada.
Basi ndo kama hivyo nilivyokuambia.